Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na kinara wa chama cha Wiper wote wakiwa ndani ya NASA Kalonzo Musyoka wameweza kuzindua hospitali mpya. Stephen Leto, pengine utujuze kabla ya kutuarifu kuhusiana na hospitali hiyo, pengine hisia zao kutokana na matamshi ya naibu wa rais William Ruto hapo jana.
Naam, asante sana Nimrod na Mashirima. Mmesikia hasira za ama viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na naibu kinara wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na Suna ama mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed wakimsuta naibu rais William Ruto. Na kulingana na taarifa yao waliokuwa wakitoa kabla ya kuelekea katika eneo la Migori, walisema kwamba wakati wa siasa haujaanza na kwamba wanamshtumu naibu rais William Ruto kwa kuanzisha kampeni za mwaka wa 2022 kabla ya wakati wa kampeni hizo kuanza. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana, lakini baadhi ya vitu ambavyo vilichipuka katika taarifa hiyo katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson ni kwamba wanasema kwamba hata wakati wabunge walikuwa wakigaragazana bungeni kuhusiana na swala la ushuru, ni kwamba wale wabunge ambao waliweza kupinga swala hilo na kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo halijaweza kupitishwa ni kwamba walikuwa wabunge wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto, na wanasema kwamba huenda pia naye naibu rais William Ruto akawa na hujumu njama za serikali ama kazi ya serikali kuhakikisha kwamba juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba ushuru umeweza kutozwa wananchi haujaweza kupitishwa. Kwa hivyo tulipo pia zungumza na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, alisema kwamba baadhi ya masuala ambayo yanaendelea katika eneo la Pwani, haswa wabunge wa ODM kuweza kuonyesha nia ya kuvuka mto na kuelekea pande ule ya kumpa naibu rais mkono, ni kwamba huenda kukawa na ama naibu rais anatumia nafasi yake serikalini kuwashawishi wabunge hao kuweza kukihama chama cha ODM. Lakini la mno ni suala ambalo tutaweza kulifuatilia leo, manake hivi sasa tuko katika eneo la Katina, katika eneo bunge la Mavoko, eneo la Syokimau, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga ameandamana na baadhi ya viongozi akiwemo kinara wa Wiper ama chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Na hapo jana katika taarifa yake ama katika matamshi yake, naibu rais alimwelekezea kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na maridhiano yake na Rais Uhuru Kenyatta, akisema kwamba njama ya Odinga ni kuweza kuzamisha meli ya Jubilee ili kuweza kuhakikisha kwamba azma ya naibu rais William Ruto ya kuelekea Ikulu basi imeweza kudidimia. Kwa hivyo tunatarajia pia kusikiza maoni ama atakavyo mjibu Raila Odinga iwapo ataweza kumjibu naibu rais katika ukumbi huu au la. Lakini la mno tayari tuarifiwa kwamba tayari watu ama viongozi wa ODM ambao wameandamana na kinara wao Raila Odinga wanasema lazima wataweza kutoa taarifa yao kuhusiana na swala hilo ama na matamshi ya naibu rais William Ruto. Lakini la mno katika hafla hii na la mwisho sana, Nimrod na Mashirima, ni kwamba kuna hospitali ya kijamii ambayo inazinduliwa hapa katika eneo la Katina, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ndio wageni wa heshima katika hafla hii. Kwa hivyo kwa sasa nitakurejeshea studioni, lakini baadaye tutaweza kuungana nanyi katika taarifa zetu za saa 10, saa 1 na hata saa 3 ili kuweza kuwapakulia watazamaji wetu mbivu na mbichi kuwasiliana na swala hili na swala zima haswa la mjadala kuhusu marekebisho ya katiba. Kwa hivyo kwa sasa Nimrod na Mashirima nitawarejeshea kipasa sauti hiki, lakini baadaye tutaweza kuarifu ni yepi yameweza kuchipuka katika eneo hili la Katina, eneo bunge la Mavoko, eneo la Syokimau.